Kiungo mkabaji wa klabu ya Yanga Yannick Bangala siku kadhaa nyuma alisikika kwamba akisema kwamba ana asilimia 20 za kubaki Yanga na asilimia 80 za kuondoka Yanga, hali ambayo ilizua tafrani kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wakijiuliza kwamba inakuwaje nyota huyo anazungumza hivyo wakati wanafahamu kwamba bado ana mkataba na klabu hiyo mpaka mwaka 2024. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga ulimpa onyo Yannick Bangala kwa matamshi hayo na kumwambia kwamba arekebishe au aclear kauli yake ambayo ilikuwa imezua sintofahamu kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo, wakijiuliza kwamba je, huenda yale mambo ya Faisal Salum yakajirudia tena kwamba mchezaji akaweka signing fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu alafu akaandika barua kwamba anataka kuondoka kwenye klabu, wakawa wamehofia kama hivyo labda huenda yule mchezaji Yannick Bangala anataka kuondoka Yanga kwa njia ambayo ameitumia Faisal Salum. Sasa Yannick Bangala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameomba radhi mashabiki wa timu hiyo na kuwaeleza kwamba bado anaheshimu mkataba ambao anao na Yanga mpaka mwaka 2024 na bado ataendelea kuipambania timu hiyo kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Andiko hili la Yannick Bangala inaelezwa kwamba ni maagizo ambayo alipewa na uongozi wa klabu ya Yanga kwamba aombe radhi mashabiki ambao ndio wamiliki wa timu hiyo, lakini pia aeleze kwa uzuri kwamba bado ana mkataba na timu hiyo, kwa sababu kusema kwamba ana asilimia 80 za kuondoka Yanga, jambo ambalo lilikuwa linaonyesha kama vile mkataba wake unaelekea ukingoni, wakati mkataba wake bado umebakia wa mwaka mmoja, huku ikieleza kwamba El Hilali ya Bongo, yani nazungumzia Azam FC, kwamba wako kwenye mbio za kuhakikisha kwamba wanaipata huduma ya nyota huyo ili kwenda kuimarisha eneo lao la kati, ambapo wanatazamia kumweka Yannick Bangala acheze pamoja na James Akamiko ambaye ameongeza mkataba mpaka mwaka 2026, huku akiamini kwamba ujio wa Yannick Bangala kwenye timu yao unaweza ukawasaidia sana kwenye michuano ya kimataifa ambapo Azam wanakwenda kushiriki kwenye kombe la shirikisho wakiwa pamoja na Singida Big Stars wakipeperusha bendera ya Tanzania. Umepokeaje msamaha wa Yannick Bangala? Je, umemsamehe? Na unadhani ni nini hasa ambacho kilimsukuma kuzungumza hivyo? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo.